Bana, hii movie imebezi sana tangu mwaka wa 2016, ambapo ni moja kati ya filamu ambayo sio ya kufikirika sana, kwa sababu baadhi ya matukio pia yamebezi kwenye true story, ambapo wanajaribu kuchukua baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinamuhusiana na jamaa fulani hivi. Filamu hii inahusiana na masuala ya maajabu maajabu sana, ambapo wajamaa fulani hivi ambao walikuwa wanaishi na mbwa fulani hivi. Mbwa anafahamika kama Arthur, ndio jina la mbwa huyo. Imebezi sana kwenye mbwa, ambapo mbwa huyu bana wanajaribu kumfundisha vitu fulani hivi, na anakuwa ni mmoja kati ya timu ya mbaya, timu ya hao majamaa hao ambao wanajaribu kupambania huko katika Dominican Republic, wajaribu kupambania baadhi vitu bana. Arthur the King. Hii movie bana imembezi sana udogi, ambapo udogi bana ni moja kati ya mbwa ambaye amejaribu kuonyesha vitu fulani vya amazing na idea walizozitumia katika kutengeneza movie hii wamekuja kitofauti. Ni moja kati ya filamu ya mwaka 2024. Arthur the King ni filamu ya iliyoongozwa na Simon Cellan Jones, pia imeandikwa na Michael Blunt. Movie hii imeigizwa na Mark Wahlberg, pia wakishirikiana na Sim Lee, pia Juliette Lewis wamehusika. Na movie hii bana ni moja kati ya true story kama nilivyokujuza. Wametoa kwenye kitabu fulani hivi kilichoandikwa ambacho sio cha uongo, ni cha ukweli. Hii ni movie ya mwaka 2024, lakini wamejaribu kutoa story hii katika kitabu cha 2016 ambapo ni true story ilikuwa inamhusu Arthur the King. Japokuwa wamemzungumzia sana Odogi, Odogi ndo mwenyewe ndo Arthur ambaye anazungumziwa sana. Wana director ni Simon Class, wana kampuni iliyozalishwa ni Taka Truly Entertainment, pia Lionsgate, pia Entertainment One wamehusika kutengeneza movie hii. Hii ni short film review na mimi ni Jason Port, kutane muda na saa mwingine, na asante kwa kuwa na mimi.